Message ile ilivyokaa, moja kwa moja nilijua kuwa imetoka kwa Linda. Nikajiambia da, Linda ameshajua kila kitu kuhusu mimi. Nikajiambia kwa hiyo ananitaka. Nikajiuliza hivi Azuu atakuwa amemwambia Linda kuhusu mimi au walifanya tu tendo la ndoa na Linda, halafu Linda akajua kuwa Azuu kijinsia ni mwanaume na si mwanamke kama anavyoonekana. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikajiambia swala la mimi kukubali Linda kunisaga hilo haliwezekani. Nikajiuliza lakini vipi kama atawaeleza watu kuhusu ukhuntha wangu kama alivyonieleza? Nikajiambia sijui nifanye nini. Nikainuka kutoka nilipokuwa nimekaa, nikapiga hatua nikaenda kufungua friji, nikatoa bia, nikaanza kunywa huku nikitafakari nafanya nini kuhusu swala alilonieleza Linda. Moyoni nikajiambia Azuu amenikosea sana. Ona sasa, siri yangu imeshafahamika na Linda na imepelekea tatizo lingine jipya kabisa. Linda ananitaka na ameshaniweka wazi, nisipomkubali atazidi kuianika siri yangu ya ukhuntha na jinsi ndoa yetu kati yangu na Azuu ilivyokuwa. Nikajiambia hata hivyo Linda atakuwa ananipiga mikwara tu, hatoweza kuwaeleza watu kuwa mimi ni khuntha na jinsi ndoa yangu na jinsia yangu ya kike ndiyo yenye nguvu zaidi, na kuwa ndoa yetu mimi na Azuu, mimi ndiyo nilikuwa mke na Azuu alikuwa mume. Nikajiambia sio rahisi yeye kufanya hivyo, kwa sababu kufanya kwake hivyo kutakuwa kumemwanika Azuu pia, kitu ambacho si rahisi Linda kukifanya. Basi nikawa nachanganyikiwa tu, sijui nini cha kufanya. Nikawa nakunywa bia tu huku nikiendelea kutafakari. Ghafla nikasikia geti linagongwa. Nikajiambia atakuwa Jeff huyo. Nikainuka nikapiga hatua nikaelekea getini. Nikafungua geti. Kufungua kweli alikuwa ni Jeff. Jeff akaingia. Alipoingia tu akaniuliza, vipi kaka, kuna nini? Unajua mimi nikisikia jambo lolote ambalo nahisi linaweza kuwa linamhusu Azuu, akili yangu inakuwa kama inakufa ganzi, yani kama nachanganyikiwa hivi. Nampenda sana Azuu, nampenda sana mke wako kaka. Nikamwambia usijali, pita ndani tukazungumze. Basi nikapiga hatua kuelekea ndani sebuleni. Mimi nipo mbele, Jeff yupo nyuma yangu. Tukaingia sebuleni. Tulipoingia nikamkaribisha Jeff akae kwenye kiti. Akakaa. Alipokaa tu kwa shauku akaniambia, naam, na kusikiliza. Kama nilivyokuambia, mke wako ametawala sana akili yangu. Hebu naomba unieleze ulichoniitia, angalau akili yangu itulie. Nina shauku kubwa sana ya kutaka kusikia ulichoniitia. Nikamwambia Azuu si mke wangu tena, tumeshaachana. Jeff kwa mshtuko akaniuliza, unasemaje? Nikamwambia Azuu na mimi si mke na mume tena, tumeshaachana. Jeff akainuka akanirukia na kunikumbatia, akawa ananiambia asante sana kaka, asante mno, sijui hata nikwambie nini, ila asante sana kwa kumuacha Azuu. Nikamwambia asante kwa kushukuru, lakini hicho sicho nilichokuitia. Akaniuliza kwa shauku, umeniitia nini? Nikajiuliza nimwambie au niachane naye tu. Nikajiambia Azuu amemweleza Linda kuhusu mimi. Kitendo hicho ni kunitolea siri yangu kwa Linda. Kwa hiyo dawa na mimi nimtolee siri yake kwa Jeff. Nikainua chupa yangu ya bia nikanywa funda moja. Kisha nikamwambia Jeff, kuna bia frijini, nikuletee? Akaniuliza bia gani? Nikamtajia jina la bia. Akasema sawa, niletee. Nikapiga hatua nikaisogelea friji, nikafungua, nikamtolea chupa moja ya bia. Nikapiga hatua nikampa, akaipokea, akafungua ile chupa kwa kutumia meno yake, akaanza kunywa, akanywa mafundo kadhaa. Kisha akaniuliza, ulichoniitia haswa ni nini kama sio hizi taarifa za wewe na Azuu kuachana? Nikamwambia nimekuitia jambo lingine, lakini nimeona ni vyema nikueleze hilo jambo ili ulijue. Akaniambia naomba kabla hujanieleza kuhusu ulichoniitia, naomba unieleze ni kwa nini umeachana na Azuu. Nikamwambia Linda. Akaniuliza Linda? Nikamwambia ndiyo, Linda na Azuu wameanzisha mahusiano. Kwa mshangao Jeff akasema Azuu anasagwa na Linda? Nikamwambia hapana, jambo nililokuitia hapa ndio litafanya uelewe kila kitu kuhusu Azuu. Litafanya uelewe kwa nini Azuu alikuwa anakukataa kwa kipindi chote hicho ulichokuwa ukimtaka.
Kuna siri nzito sana kwenye maisha ya Azuu, siri ambayo hakuna mtu yeyote anayeijua zaidi ya Azuu na mimi. Lakini kwa sasa ameongezeka Linda, na nitakapokueleza wewe utaongezeka wewe pia. Kwa shauku Jeff akauliza, siri gani hiyo? Nikamwambia najua nikikueleza hutoamini, lakini nitakufanya uamini. Jeff akaniambia mbona sikuelewi? Mimi nikachukua chupa ya bia nikanywa mpaka ile bia ikaisha. Nikainuka nikapiga hatua nikasogelea friji, nikafungua nikatoa chupa nyingine ya bia, nikaifungua na kuanza kuinywa. Nikanywa mafundo kadhaa, kisha nikamuuliza Jeff, umeshawahi kusikia neno khuntha? Jeff kwa mshangao akaniuliza, khuntha ndiyo nini? Sijawahi kusikia hilo neno. Nikamwambia khuntha ni neno la Kiarabu lenye maana ya mtu mwenye jinsia mbili. Jeff akatabasamu, akaniuliza sasa ni nani ana jinsia mbili? Nikamwambia Azuu. Akatabasamu, akasema ana jinsia mbili kivipi? Nikamwambia Azuu ana jinsia mbili, ana jinsia ya kiume na ana jinsia ya kike. Halafu kwa bahati mbaya jinsia yake inayofanya kazi ni jinsia ya kiume. Yaani kwa lugha nyepesi, Azuu ni mwanamke kimuonekano tu, lakini kijinsia ni mwanaume. Jeff akakaza sura, akaniambia sijakuelewa bado. Nikamwambia Azuu ana jinsia mbili na jinsia yake ya kiume ndiyo yenye nguvu zaidi. Ndiyo maana alikuwa akikukataa siku zote hizo ulivyokuwa ukimtongoza, na ndiyo maana kwa kipindi chote hicho hakuwahi kuwa kwenye mahusiano. Jeff akasema haiwezekani. Nikamwambia inawezekana, na huo ndio uhalisia. Nikamwambia nilikuambia najua itakuwa ngumu sana kwako kuamini, na ndiyo maana nilikuambia nitakufanya uamini. Jeff akaniuliza sasa mbona wewe alikukubali na wewe ilikuwaje ukaoa mtu wa namna hiyo? Nikamwambia mimi pia ni khuntha. Jeff kwa mshtuko akasema no way, akasimama kabisa kwa mshtuko. Nikamwambia usishtuke, mimi pia ni khuntha. Nikamwambia nilikutana na Azuu kwa mara ya kwanza kwenye ndege. Nilikuwa safarini kuelekea Uturuki, kwenda kwenye moja ya kliniki bora duniani zinazoshughulika na masuala ya watu wenye jinsia mbili. Kilichokuwa kinanipeleka kwenye ile kliniki ilikuwa ni kwenda kushughulikia jinsia yangu ya kiume iweze kufanya kazi ili iendane na muonekano wangu, lakini sikufanikiwa, ilishindikana. Nilipokutana na Azuu kwenye ndege, hakuna aliyemweleza mwenzie kuwa yeye ni khuntha, na wala hakuna aliyemweleza mwenzie kuwa anakwenda kwenye ile kliniki. Azuu naye alikuwa anakwenda kwenye ile kliniki kushughulikia jinsia yake ya kike ifanye kazi ili iendane na muonekano wake. Kwa bahati mbaya, sote kilichotupeleka kwenye ile kliniki kilishindikana. Madaktari walimweleza kila mmoja wetu kuhusu uwepo wa mwenzie na wakatushauri tuoane ili tusitiriane, tuweze kutunza siri yetu ya ukhuntha. Nikamwambia Jeff, nilisita sana kufunga ndoa katika mazingira kama yale, sababu sikutaka siri yangu ya ukhuntha ijulikane, na sikuwa na imani kwamba nitakayemuoa ataweza kuitunza siri yangu. Kwa kipindi chote madaktari wa ile clinic walivyotueleza kila mmoja kuhusu uwepo wa khuntha mwingine, hakuna aliyejua kuwa huyo khuntha mwingine atakuwa ni mtu aliyekutana naye kwenye ndege. Yaani mimi sikujua kama atakuwa ni Azuu na Azuu hakujua kama nitakuwa ni mimi. Nilipoonyeshwa kuwa mtu wa kumuoa ni Azuu, kidogo ikawa rahisi kushawishika, sababu alikuwa ni mwanamke aliyenivutia sana tangu nilipomuona kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya ndege. Jeff akanikatisha akasema, bado nakuwa kama sikuelewi. Kwa hiyo kwenye ndoa yenu unataka kuniambia wewe ndio ulikuwa mke halafu yeye ndio alikuwa mume? Nikamwambia ndiyo hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Jeff akainua chupa yake ya bia akainywa mafunda kadhaa, kisha akaishusha. Akaniambia, bado naona kama unanieleza vitu vya kufikirika, yaani sioni uwezekano wa unachonieleza kuwa kweli. Yaani Azuu ninayemjua mimi kwa miaka yote hiyo ana jinsia ya kiume na ya kike, na jinsia yake ya kiume ndiyo yenye nguvu zaidi? Hapana. Nikamwambia najua ni ngumu sana kuamini katika mazingira ya kawaida. Jeff akaniambia, hata wewe, yani kwa huu muonekano wako unataka kuniambia Azuu kwako ndio alikuwa kama mumeo, kwa hiyo alikuwa akikuingilia kama mkewe? Nikamwambia ndio, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Jeff akaniuliza, sasa ikawaje mkaachana, akaamua kwenda kwa Linda? Nikamwambia alitaka nimzalie mtoto. Jeff akashtuka, akaniuliza, umzalie? Wewe unaweza kushika mimba? Nikakaa kimya kidogo, kisha nikamwambia ndio. Jeff akacheka sana, akaniambia usinitanie, usinitanie kabisa wewe, unajua unanieleza vitu visivyoeleweka. Nikamwambia najua, na ndio maana nilikwambia nitakuthibitishia ninayoyasema. Jeff akaniuliza, utanithibitishiaje? Nikamuuliza, wewe unataka nikuthibitishie vipi? Jeff akaniambia, wewe ndio ulisema tangu mwanzo utanithibitishia ili niamini, kwa hiyo kwa vyovyote ulishapanga namna ya kunithibitishia. Nikakaa kimya kidogo, moyoni nikajiuliza, ina maana nimthibitishie kweli? Nikajiambia kumthibitishia ni kumvulia nguo. Nikajiuliza, nimvulie nguo Jeff aone jinsia zangu zote mbili? Nikajiambia lakini bila kufanya hivyo hawezi kuniamini, hawezi kabisa kuamini ninachozungumza. Nikajiambia ngoja nifanye hivyo tu ili niweze kulipa kile alichonifanyia Azuu. Nikainuka nikapiga hatua, nikausogelea mlango, nikaufunga mlango wa sebuleni kwa funguo. Kisha nikamwambia, tangu nipate akili sijawahi kumvulia mtu nguo zaidi ya madaktari wa ile kliniki niliyokueleza, kliniki iliyopo Uturuki na Azuu. Bas, hakuna mwingine yoyote aliyewahi kuona jinsia zangu zote mbili kwa macho yake, lakini nitakuonyesha wewe ili uamini ninachokisema. Jeff akawa amekaa kimya ananitazama tu. Nikavua tracksuit niliyokuwa nimevaa, nikabaki na boxer. Nikavua ile boxer, nikabaki kama nilivyozaliwa. Nikakaa kwenye kochi, nikainua miguu yangu juu kumwonyesha Jeff jinsia zangu zote mbili. Kisha nikainuka, nikavaa ile boxer, nikamwambia Jeff, mimi ni mwanamke kijinsia, lakini ni mwanaume kimuonekano, kama ilivyo kwa Azuu. Yeye ni mwanaume kijinsia, lakini ni mwanamke kimuonekano. Jeff akabaki kimya, amepigwa na butwaa, haamini alichokiona. Baada ya sekunde kadhaa akasema, kweli Mungu ni mkubwa na ana nguvu na uweza wa ajabu sana. Nikamwambia hali hii ulioniona nayo ndiyo hali aliyonayo Azuu. Ana jinsia mbili pia, lakini tofauti tu ni kwamba kwake ya kiume ndiyo yenye nguvu zaidi. Jeff akainamisha kichwa chake chini, akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniuliza, kuna pombe kali humo? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia naomba. Nikapiga hatua nikachukua chupa mpya kabisa ya whisky nikampa Jeff. Nikachukua na glass nikampa Jeff. Akafungua ile chupa ya whisky akamimina kwenye glass, akaanza kunywa. Akanywa kama robo glass mara mbili hivi. Kisha akaniambia, ina maana Azuu ni mwanaume mwenzangu? Nikamwambia ndiyo, ni mwanaume kabisa kijinsia, sababu jinsia yake ya kike haifanyi kazi kabisa. Nikamwambia Azuu amenifanyia kitu kibaya sana, amefanya mimi nikafanya hiki nilichokifanya kwako wewe ili tu kumkomoa kama alivyonikomoa yeye. Wakati tunafunga ndoa tulikubaliana kustiriana siri zetu za uhuntha, lakini alichokifanya ni tofauti. Siri yetu haiwezi kuwa siri tena. Ndiyo maana nikaona kama mbwai basi iwe mbwai tu. Ni bora na mimi nikutafute wewe nikujulishe kuwa Azuu ni khuntha, tena khuntha ambaye jinsia yake ya kiume ndiyo yenye nguvu zaidi kuliko jinsia yake ya kike. Jeff akawa yupo kimya tu, akawa anamimina whisky kwenye glass, anakunywa haraka haraka, kisha anamimina tena, anakunywa haraka haraka kama anayetaka kulewa kwa haraka. Nikamwambia hiyo ni grants, kuwa makini na unywaji wako. Jeff hakunijibu kitu, akawa anakunywa tu ile whisky kwa mtindo ule aliyokuwa anakunywa. Mimi nikabaki kimya, nikawa namuangalia tu jinsi anavyokunywa ile whisky. Ghafla ikaingia message kwenye simu yangu. Kuiangalia ilikuwa ni message kutoka kwa Linda. Ilikuwa ikisomeka, nasubiri jibu lako. Nilipoisoma ile message Nikaweka simu yangu pembeni bila kuijibu. Nilipoiweka simu pembeni tu, Jeff akaniambia, Azu amenipotezea muda kwa miaka yote hiyo. Kwa nini hakunieleza ukweli tu? Kwa nini aliniacha niishi nikiamini kuwa kuna siku atakuja kuwa mwanamke wangu? Kwa nini? Jeff akaanza kulia huku akisema, watu wote wanajua jinsi gani ninavyompenda Azu. Marafiki zake wote wanajua jinsi ninavyompenda Azu. Marafiki zangu wote wanajua ni jinsi gani ninavyompenda Azu. Yaani kila mtu anajua Jeff anampenda Azu. Jeff akakaa kimya, akawa anakunywa ile whisky, akawa anakunywa kwa utaratibu wake ule ule. Akanywa ile whisky kwa sekunde kadhaa bila kuongea chochote. Kisha ghafla akainuka, akapiga hatua kunisogelea, akapiga magoti huku analia, akaniambia, sikia, kama utaridhia, naomba niwe mwanaume wako.